Mimi wewe hapo na Roho wa Kristo, mimi na Roho. Acha mambo ya kusema hii mambo ya kuongea kwa lugha ni neema ya Mungu, ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maadamu umempokea Yesu tayari, unapompokea, kwa sababu Yesu alishaenda mbinguni tayari, unapompokea anasema mkae hapa msubiri mtakapopokea nguvu za Baba ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa ukipata neema ya kuweza kunena kwa lugha, mimi mwenyewe napenda kunena kwa lugha sababu inanisaidia mambo mengine. Na wewe pia tamani, ukipata nafasi Mungu akupe neema unene kwa lugha. Wala sio tatizo, Mungu atakupa ukimlilia. Inakusaidia mambo fulani. Lakini isije ikatokea kwamba mpaka uende kaka kaka koko ndio umejazwa Roho Mtakatifu. No. Sio kweli. Kupokea Roho Mtakatifu ni kumpokea Yesu Kristo kutawala maisha yako ndani yako, ambaye huyo Roho wa Kristo anakutia nguvu kwa ajili ya maisha na kushinda dhambi. Ndio maana yake. Sasa nirudi kwenye somo langu la msingi. Nimekwambia madhabahu ya kwanza, nimekwambia kuna aina tatu za madhabahu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya sadaka. Ndizo walikuwa wanajenga Waisraeli. Tumesema madhabahu hiyo Yesu alimaliza kwa kujitoa. Madhabahu ambayo unatoa dhabihu ya mnyama kwa ajili ya ondoleo la dhambi au kwa ajili ya msamaha. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya harufu nzuri, ndio walikuwa wanapewa Waisraeli. Walikuwa wanajenga madhabahu ya harufu nzuri. Kwenye madhabahu, wale walikuwa Katoliki zamani watanielewa. Altareni lazima kuwe na ubani. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ibada haijaanza lazima tupitishe nini? Ubani. Ukienda kwenye madhabahu za Wahindi nao wanatumia ubani. Sio kwamba ni vibaya, lakini kule kwa Wahindi naomba nisiseme sana, hakunihusu. Naongea Katoliki kwa sababu ni kaka yetu yule. Lakini kwamba kwenye madhabahu panahitaji kuwa na harufu nzuri. Sasa nisikilize kwa makini. Ile ni alama tu. Uhalisia, harufu nzuri ambayo inampendeza Baba ni maombi yako. Kwa kujenga madhabahu ya harufu nzuri kwa sasa hivi. Wakati wa Israeli walikuwa wanatoa harufu, wanaenda kusaga mbegu, wanasaga iliki, wanasaga mdalasini, wanasaga vitu mbalimbali, kisha wanapeleka mbele za Bwana. Lakini leo naomba nikwambie, harufu Mungu anataka ujenge madhabahu ni maombi. Jenga madhabahu nyumbani kwako ya maombi. Usije ukalala usiku bila kuomba, na usiombe wakati umechoka. Ukiwa na nguvu, acha vitu vyote, amua kuwa na discipline kwamba nikikaa muda huu lazima nikaombe. Tengeneza madhabahu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninaombea watoto wangu. Baba, ninaombea mke wangu. Baba, naombea maisha yangu. Baba, naomba kwa ajili ya biashara yangu. Baba, katika jina la Yesu. Unaingia kwenye maombi. Harufu nzuri pia ni madhabahu ya kusoma neno la Mungu. Kwa leo Mungu hahitaji ujenge madhabahu. Madhabahu ambayo anazitaka Mungu ni kwamba baada ya kuwa umeokoka, kuwa na madhabahu ya harufu nzuri kwa kutulia kwenye maombi. Ujaanza kula, umeomba. Ujaanza safari ya kuja kanisani, umeomba. Ujaanza kutoka nje ya nyumba yako, umeomba. Ujaanza kulala usiku, umeomba. Ujaamka asubuhi, umeomba. Maisha yako yatakuwa ya tofauti sana. Lakini ya kukurupuka asubuhi, umevaa nguo mbio mbio, naomba nikwambie utapiga fedha ya sehemu fulani. Utakuwa Mungu sio habari ya jengo. Mungu ni maisha yako ndani wewe yamebadilika kiasi gani. Ndio Mungu anakitaka. Hiyo ni madhabahu ya harufu nzuri. Kwa maombi ya watakatifu ni harufu nzuri mbele za Bwana. Madhabahu ya mwisho ni madhabahu ya shukrani. Madhabahu ya shukrani katika maisha yako. Baada ya Mungu kukubariki katika vitu fulani, jifunze kumshukuru Mungu. Hiyo sasa ni vitu vya kawaida. Umebarikiwa kwa pesa, chukua sehemu ya pesa, mwambie Baba, narudisha kwako na kushukuru. Najua vimetoka kwako. Hiyo haijakataliwa na ipo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini naomba nikwambie, hatutoi pesa ili tubarikiwe. Tunatoa pesa kwa sababu tumebarikiwa. Naomba unielewe. Kwa uji kumtolea Mungu. Njoo toa, ukishatoa unabarikiwa, utafanikiwa biashara. Tapeli wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakubariki whether umetoa hujatoa. Lakini ukishabarikiwa, Bwana akakupa ile biashara, Bwana akakupa ile kazi, Bwana akakupa ile mazao, jifunze kumtolea Mungu.
Ndipo Mungu atakapokuinua viwango vingine kwenda juu zaidi, kwa sababu anajua ni mtu wa shukrani. Hiyo madhabahu bado ipo. Kwa kitendo cha kutoka, toa ndugu, toa sadaka kwa moyo wako mwenyewe. Unapokuja kutoa sadaka ni madhabahu. Unapotoa shukrani ni madhabahu ya shukrani. Ndio maana nimekwambia atubariki, hatutoi shukrani, hatuji kutoa sadaka ili tubarikiwe. Ndio maana ukisikia madhabahu nakwambia, sasa sikiliza, wanaotaka kwenda viwango vya milioni 500, toa kiasi fulani, pita mbele. Wewe kuwa makini sana na hizo ibada. Usije ukadhani unaweza kumtolea Mungu ongo. Mungu haongeki. Hakuna sadaka unaweza kutoa. Juzi Jumapili walikuwepo, mnakumbuka ile mama ambaye Mungu alimpa neema ya kupona miguu yake. Ndugu zake walipiga simu katikati ya wiki, tuje tutoe shilingi ngapi kwa ajili ya uponyaji? Nikamwambia hii biashara si hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji ni bure. Uponyaji ni bure. Yesu Kristo ndiye anayeponya, hakuna anayelipia. Unajua kuna jengo, kuna kanisa. Nikamwambia kama Mungu atashindwa kutupa hela ya kulipa umeme, basi tunafunga kanisa. Lakini hatuwezi kufika hatua ukasema ukija hapa changia kidogo huduma. No, no, no. Hilo sio kanisa. Naacha kazi kesho. Nakuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama huyo Mungu hawezi kutoa mahitaji madogo madogo, lakini Mungu akikubariki, Mungu akikuongeza, ninakushauri na ninakuomba jifunze kujengua madhabahu ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa una kazi, umepata kazi, kuna kamshahara, sema sehemu fulani ya kipato changu nitamtolea Mungu. Hiyo ni madhabahu nayo. Na Biblia inasema kwamba inaenda kupatia neema na ulinzi kwa wale ambao Mungu amekuachia. Kwa nitaka ujue hizo madhabahu za aina tatu. Madhabahu ya utakaso au msamaha, ambayo nimekuambia zamani ilikuwepo, lakini sasa hivi Yesu Kristo amemaliza kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Wakati wowote, ngoja nikwambie, kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9 anasema mtu akisema sina dhambi ni muongo. Lakini tukiziungama, kuziungama dhambi maana yake ni kuungama dhambi, maana yake nimeamua kuacha, nimegundua ni kosa, sitaki kuendelea nao, ndio kuungama dhambi. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki na atusamehe dhambi zetu zote. Usije ukafika tu ukasema mimi ni mtakatifu naishi na dhambi. Tunakuwa watakatifu kwa sababu ya Yesu, tumesamehewa bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio vema na ni mbaya mbele za Mungu kuendelea kuishi katika dhambi. Leo umezini, Baba nisamehe, kesho umerudi tena kwenye uzinzi. Mpendwa katika Bwana, unajiharibia mwenyewe. Leo ulikuwa mlevi, leo baada ya kusamehewa tena unarudi tena kwenye ulevi. Sijasema Mungu atakusamehe, lakini naomba nikwambie mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Itakula kwako, wala huhitaji kuangaliwa na mtu. Ndio maana kama kuna upumbavu ambao mtu anaweza kufanya duniani ni kumwogopa eti mchungaji asinione, eti mzee wa kanisa asinione. Huu ni ujinga wa hali ya juu sana. Tengeneza vizuri maisha yako na Mungu. Mungu anayekuona wakati unaonekana na watu, Mungu anayekuona wakati uko peke yako, ndio kwa rafiki yako, sio mwanadamu. Mwanadamu hawezi kusaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ilikuwepo toka wakati wa Israeli na mpaka leo madhabahu kubwa ni ya Yesu Kristo. Leo umekuja madhabahuni kwa ajili ya kumtumikia Mungu aliye hai. Tukiangalia katika historia ya Biblia, tunakutana na watu mbalimbali ambao walijenga madhabahu. Sisi sote tunatembea katika madhabahu moja kubwa, watu wote ambao tumeokoka, nao ni madhabahu ya Ibrahim au Abraham. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na 13. Baada ya Mungu kumpa ahadi saba, kuna ahadi saba kitabu cha Mwanzo sura ya 12, 1 mpaka 12 za Mungu kuhusu mwanadamu. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 unathibitisha na 14 anasema kwamba Yesu Kristo alitutoa katika laana ya Torati.
Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yoyote angikwaye juu ya mti. Anaendelea mstari wa 14, ili baraka za Ibrahim, narudia tena, ili baraka za Ibrahim zipate kuwafikiria mataifa. Mataifa ni mimi na wewe, si hatukuwa Waisraeli, tunawasoma tu Waisraeli kwa Roho Mtakatifu, kwa tumeungamanishwa na madhabahu ya Abraham. Sasa kwenye madhabahu ya Abraham ni kwamba kuna kutoa sadaka. Sadaka ambayo ilitolewa ni moja ya nani? Yesu Kristo. Ndio maana unapoomba Baba, kwa jina la Yesu, sadaka hiyo. Pepo mchafu toka kwa jina la Yesu, sadaka hiyo. Mamlaka za giza ninakufunga, toweka kwa jina la Yesu, sadaka ile. Jina la Yesu unamkumbusha Mungu juu ya sadaka ya damu ambayo ni ya mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema kwamba jina la Yesu ni jina ambalo amepewa wanadamu, ni jina ambalo linapita majina yote, kwamba kwa jina la Yesu kila goti liweze kufanya nini? Kupigwa. Na ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni nani? Yeah. Sasa naomba nikwende kwenye somo wakati namalizia sehemu ya mwisho, madhabahu za kifamilia, kwa sababu ya muda.